Sana ndugu mtangazaji.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Karibu sana.
Nashukuru sana, Mungu akubariki mno.
Habari za Mbeya?
Mungu ni mwema, anatenda mema kwa kweli kabisa.
Ndiyo. Basi karibu sana kwenye kipindi chetu cha Ushuhuda.
Ndiyo.
Tungependa kujua kuhusiana na historia yako na hatimaye baadaye tuweze kwenda taratibu.
Amen.
Kama kutakuwa na maswali nitaweza kukuuliza hapo ndani kuhusiana na ushuhuda huu ambao umeweza kutufikishia leo katika studio hizi.
Yeah. Amen.
Karibu sana.
Mimi ninaitwa Nabii Abnormal Andrew Wagana, ni mzaliwa wa mkoa wa Mara, wilaya ya Serengeti, katika kata au mji wa Fort Ikoma. Kwa hiyo mimi ni Mwikoma katika wilaya ya Serengeti. Mimi nimezaliwa nikiwa ni kiwete, siwezi kusimama na siwezi kutembea. Nimekaa na hali hiyo kwa muda mrefu sana, ikinitesa kwa muda mrefu, na kwa kweli ilikuwa inaniuma kwa sababu unajua unapokuwa uko katika hali kama hiyo huwezi kufanya lolote, na unaona kabisa maisha yanakupiga, na unaona wenzako wanainuka, wanazaliwa, wanapanda, wanaenda shuleni, wanasoma, wewe wanakubaki ukiwa pale, na mwisho wa siku unaonekana kama vile ni kama laana fulani katika familia, au unaonekana kana kwamba wewe ni mkosi katika uzao wa ile familia. Kwa hiyo mimi kama mimi, kwa kweli mambo haya yalinihuzunisha moyo sana na kujiuliza mengi, hivi mimi itakuwa mpaka lini? Maana kila kitu ilikuwa ni kubebwa, kusogezwa, miaka ikaendelea.
Na ina maana umezaliwa kwenye familia ambayo kulikuwa na mlemavu mwingine ama ulikuwa wewe peke yako?
Yaani hiki kitu ndicho nilichokuja kukishangaa, nikakuta kwamba mimi nimezaliwa katika familia ambayo haina historia ya kuwa kilema alizaliwa mle, kiwete alizaliwa mle, au mtu yo aina yoyote ambaye alikuwa na upungufu au na hitilafu alizaliwa pale. Mimi ndiye niliyekuwa wa kwanza, nikashangaa nazaliwa nikiwa katika hali ile. Kwa hiyo hapakuwa na historia kama hiyo.
Na mlikuwa na familia ilikuwa na watoto wangapi labda?
Familia ya kwetu ilikuwa na watoto wanane na mimi ni mtoto wa sita katika hawa wanane. Kwa hiyo ndipo nikastadi kujua kwamba kama kitabu cha Matendo kinaposema sura 3 kwamba kuna kiwete alikuwa amezaliwa tangu tumboni mwa mama yake. Kwa hiyo nikajua kwamba huyu mtu alipata vita tangu akiwa tumboni mwa mama yake, na pengine walijua kwamba ni mtu atakayekuja kuwa na destiny kubwa, atakuwa na hatima kubwa. Ndio maana nikajua kumbe hata mwanamke anapokuwa ni mjamzito anatakiwa muombe Mungu sana, kwa sababu vita yake ni kubwa. Yeremia anatuambia kwamba Mungu alimjua tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Kwa nahisi hata mimi shetani alijaribu kutaka kunijua tangu nikiwa tumboni mwa mama yangu na kunisababishia madhara mabaya na magumu kabisa. Kwa hiyo ila ninamshukuru Mungu. Ilipofika mwaka 1991 nilipokuwa niko nimelala tu wala simjui Mungu.
Na samahani kidogo kabla hatujafika hapo.
Yeah. Yeah.
Na kipindi hicho ulemavu wako umesema ulikuwa ni kiwete. Pengine unaweza ukampatia picha hapo msikilizaji, ni kiwete wa aina gani?
Ndio. Yeah, unaelewa kiwete nilichokuwa mimi nacho ilikuwa ni kiwete ambaye hawezi kusimama, hawezi kutembea, bali anayetambaa, anayejiburuza chini. Kwa hiyo miguu ilikuwa haina nguvu, mikono ilikuwa haina nguvu, miguu ilikuwa ni miembamba sana, mikono ilikuwa ni miembamba sana. Kwa hiyo hakuna kusimama, hakuna kutembea, ni kuhamishwa na kubebwa na kuwekwa mahala pengine. Kwa hiyo ndivyo nilivyokuwa.
Ulibahatika kwenda shule pia?
Shule hapo nimekuja kuanza kwenda shule baada ya kuwa nimepata uponyaji. Mimi chuo kikuu cha Dar es Salaam nimehitimu mwaka 2014 ndio nimemaliza chuo kikuu na umri wangu huu wote. Kwa maana Mungu aliponiponya alinipa access, alinipa nguvu kubwa mno, na mambo mengi sana nimeona yakitendeka. Kwa hiyo labda niendelee kuelezea.
Ya, ndio.
Kwa mwaka ule wa 92 ndipo Mungu nikaisikia sauti ambayo nilielewa dunia nzima imesikia. Akasema, Andrew, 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 nimekuponya uende ukanitumikie. Mimi ni Mungu. Ikaishia hapo. Na mimi wakati huo mimi sikuwa nimeokoka, ni mtoto mdogo.
Ukiwa umelala. Ulikuwa na umri gani hapo?
Wakati huo nilikuwa na umri wa miaka 9. Nilikuwa bado ni mtoto. Lakini ile sauti nilielewa, watu wote wameisikia. Na nikakaa. Ilipofika wakati wa asubuhi, nikajaribu kunyanyuka kutoka kwenye kitanda.
Nikakuta nasimama. Ningekuwa nimekuja na picha yangu ningekuonesha, au kama mtu anaweza kaingia kwenye Facebook yangu inaitwa Prophet Andrew Wagana, ataziona zile picha nimeziweka hapo. Kwa hiyo hata kusimama kwangu kulikuwa ni kama vile mtu amechuchumaa. Nikadumu na hiyo hali kwa muda mrefu. Kwa ndipo nikaanza sasa kujiuliza, huyu Mungu aliyesema na mimi maneno haya, je, watu wanajua? Maana sauti ile nilielewa, kila mtu ameisikia. Kumuuliza mdogo wangu ananiambia, bana, mimi hata sijasikia hiyo sauti. Hata ndugu zangu akaniambia sijasikia hiyo sauti. Lakini wakashangaa nimeamka na kusema, ilibidi familia yote wakati huo iokoke, yote wakaokoka. Tukaenda kanisa la Warokore wilaya ya Bunda, kwa mchungaji mmoja ambaye sasa ni marehemu, anaitwa Samuel Rugongo. Ndipo tukawa tunaenda tunaabudu pale, ambao leo hii wako katika kanisa la wako Sabasaba pale Bunda. Nikawa nimeanza kupata sasa neema hiyo. Nilipopata kuokoka tu, kitu cha kwanza nilichomlilia Mungu, nikamwambia Mungu, ninaomba unisaidie nipate kusoma. Alikuwa kaka yangu ambaye alikuwa ni askari polisi anaitwa John Wagana, alikuwa akifanya kazi yake hiyo ya trafiki huko mkoa wa Pwani. Na akaja katika likizo. Alipofika katika likizo akanikuta nimepona, naweza kusimama, naweza nikatembea. Akasema anyway, wacha nikuchukue ukaanze shule. Hivyo mimi nimeenda kuanza shule ya msingi, Twende Pamoja shule ya msingi, nikiwa nikaanzia darasa la 4. Kwa hiyo la kwanza, la pili, la tatu sikusoma.
Au kusoma. Na hapo ulemavu ukawa umeisha.
Na ukawa umeisha, yani nikawa ni ile hali tu ya kutembea ambapo kama sio kama wengine kabisa, lakini ile hali ya ukiwete haipo, maana sasa nasimama, sasa natembea, sasa naweza nikakimbia. Baada ya hapo nilidumu katika maombi, kwa maana nilielewa hakuna mwanadamu, hakuna hospitali, hakuna chochote kinachoweza kama Mungu. Kwa hiyo nikaanza kudumu katika hiyo. Nimesoma Twende Pamoja shule ya msingi pale Kibaha, nikamaliza, nikapata no, kabla sijamaliza nikaja kaka kapata uhamisho nikiwa darasa la 4 kuingia la 5. Kapata uhamisho, nikaja nikasoma shule ya msingi Nyanza, shule ya msingi. Kwa hiyo nimesomea Nyanza shule ya msingi ya Mwanza. Baada ya hapo nikahitimu. Nilipohitimu nikawa nimefanya vizuri kabisa. Nikachaguliwa kwenda kusoma kidato cha kwanza hadi cha 4 katika shule ya sekondari ya Nsumba hapa Nyegezi. Na hata hivyo wazazi wangu wakawa wamefariki, na yule ambaye alikuwa amenichukua ili kunilea kakaangu naye akawa amefariki. Hivyo masomo yangu ya sekondari yakawa ni magumu, kwa maana sasa hakuna kunilipia ada, hakuna kunipa mahitaji. Nikaanza kuuza vitu mbalimbali kama vile umachinga. Kwa hiyo nikawa naenda kwenye maduka ya jumla, wananipa bidhaa zao, naenda nauza. Mwisho wa temu ninapata ada, naenda nalipa. Na baada ya pale nikawa nimefaulu vizuri, nikapata division 2, nikawa nimepangwa kwenda kusoma Mirambo. Akatokea mfadhili mmoja akasema, no, mimi niko Moshi, njoo usomee Moshi Kilimanjaro. Nikasoma Moshi Majengo Sekondari. Majengo Sekondari nimesoma pale. Baada ya kumaliza pale Majengo Sekondari, bado nikaanza mambo mengine tena ya kumtumikia Mungu, maana ule moto wa kumtumikia Mungu ulikuwa ni mkubwa mno. Hivyo nikaendelea kumtumikia Mungu, na nilipokuwa nikimtumikia Mungu, ilipofika mwaka 2011 ndipo nikawa nimekuja hapa Mwanza na nikaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam nikasomea hesabu na takwimu. Kwa hiyo nimesoma pale nikamaliza. Na baada ya kumaliza hapo tu Mungu akaniambia nataka ukanitumikie. So nikaamua kwenda kumtumikia Mungu, maana siwezi nikabisha, maana nikisema kwamba nibishe akinirudisha katika ile hali ya chini, nani atanitoa huko? Nikaenda Mbeya. Kwa hiyo Mbeya tumeenda pale kumtumikia Mungu tangu mwaka 2015. Mwaka 2015 tumefika pale mwezi wa pili tukaanza huduma. Walikuwa ni wabishi, maana unaelewa mkoa wa Mbeya una makanisa mengi sana, una dini nyingi kama 450 kuendelea. Siku moja nikawa nimekaa pale, labda ushuhuda huu utawasaidia watu. Nikawa nimekaa nyumbani kwangu baada ya maombi ya siku ya Ijumaa. Akaja mama mmoja analia kilio kibaya sana. Wakati huo Mbeya nimeenda kuhudumu, kuhubiri Injili, wakawa ni wagumu wa kuipokea Injili, wakidai kwamba wanazo dini zao ziko bora, wana majengo na kila kitu. Yule mama anakuja analia sana, akaniambia, mtumishi wa Mungu, mwanangu amefariki leo, ni siku ya pili, naenda kuzika.
Kama yuko Mungu anaishi, naomba anisaidie kwa mtoto wangu. Nikamwambia wewe unaishi wapi? Akanielekeza, akaniambia twende. Nikaenda mpaka na yeye nyumbani kwao. Ndugu mtangazaji, mimi nimekwambia kwamba mimi kama mimi niliokolewa kwa muujiza na nikaamini muujiza. Kwa hiyo nilimjua Mungu kupitia muujiza. Kwa hiyo unapotaja Mungu kwangu mimi ninaamini katika nini? Muujiza. Kwa hiyo nilipoenda mule ndani ya ile nyumba, likaja neno moja kwangu. Nikasikia neno linaniambia kwamba you are abnormal, kwamba wewe sio wa kawaida. So sema kitu kisicho cha kawaida. Kwa hiyo nikasema juu ya ile maiti, na watu wamekaa nje zaidi ya 200, maana wanasubiri kwenda kuzika, ni siku yao ya mwisho, waliokuwa na wasubiri wote wameshafika. Nikatamka neno la kinabii. Nikasema kwa jina la Yesu aliyeweza kuniinua nikiwa hali ya kiwete, leo ninakuamuru wewe maiti, inuka kwa jina la Yesu, kwa maana Bwana anasema na vilivyo hai na visivyo hai. Nikashangaa, unaelewa dalili ya kwanza, Mbeya kuna baridi sana. Nikashangaa paji la uso la yule marehemu, jasho kama mtu aliyemwagiwa maji, nikaona inatiririka kutoka usoni. Mara kidogo akapiga chafya. Mara kidogo nikaendelea kuomba maombi ya mapambano. Nilipoendelea kuomba sana, nikaanza kuona anajigeuza, anajinyonga nyonga, yani kama vile damu inaanza kutafuta mishipa, inatafuta kuingia kwenye moyo. Kwa hiyo akahangaika sana. Siku 3 mtu amekufa, siku 2 mtu amekufa. Basi baada ya pale nikawa nimehakikisha mpaka akafikia hatua akakaa, nikiwa naomba naye. Ndipo nikaita watu wakaja, wakamtengenezea chakula, wakamnywesha uji mwembamba sana. Baada ya hapo nikawaambia wale watu, sasa mwaweza kwenda naye hospitali ili kwamba aweze kupata kupewa kuongezewa maji. Kwa maana mimi ninaelewa, mimi nimesoma kwamba mtu anapokuwa katika hali kama ile lazima mwili wake uko exhausted. Basi akakimbizwa akaenda akapewa maji, akanywa na akaendelea kuwa na nguvu. Na baada ya pale, baada ya kumwekea maji yale katika drip, akarudi akiwa mzima na mpaka leo yupo
Alikuwa na umri gani?
miaka 27 na ana mke.
Alikuwa mwanaume.
Alikuwa mwanaume. Na kuanzia pale, mtumishi wa Mungu, muujiza ule mmoja uliotendeka, wale watu 200 waliokuwa wako kwenye msiba waligeuka kuwa kanisa. Na ilikuwa ni ngumu sana mimi kuanzisha kazi ya Mungu Mbeya. Wale watu wakatoa hela zao milioni zaidi ya 15, wakanunua uwanja, wakaanza kujenga. Hivyo ninavyoongea jengo liko kwenye finishing. Ndio maana saa nyingine nakuta kwamba ni washauri tena na wachungaji kwamba tusio tunachukua muda mrefu sana kuandaa ujumbe. Tuchukue muda mrefu sana kumwomba Mungu atende kitu ili watu waamini. Nilipofika haikupita muda mrefu sasa wakawa wameshanijua, wakawa wananiletea watu aina nyingi. Napokea watu wa aina nyingi, mtangazaji. Wakalete pale, nimeponya vichaa 8 wanaookota makopo. Vichaa 8 wanaookota makopo. Kuna mama mmoja hapa ningekuonesha picha yake labda hapa. Yaani huyu alikuwa na matatizo ya mawe kwenye nyongo. Mawe mengi, mawe 5 makubwa, halafu yamekula mfuko wa nyongo. Wakasema kwamba hawataweza kumfanyia upasuaji, maana wakimfanyia hawataweza kuziba ile rea, kile kiwambo cha nyongo kilichobaki kiko karibu kutoboka. Kwa hiyo wakasema kwamba hawataweza kumfanyia upasuaji. Kwa hiyo ina maana nini kilichokuwa kimfuata ni kwamba anakufa. Nikamuita yule mama, wakaniletea, waliponiletea nikaanza kuomba naye. Nilipoanza kuomba naye yule mama, kitu ambacho kilichofanyika huwezi kaamini. Nilikuwa ni sio rahisi, mpaka madaktari walikuja kupiga picha. Yule mama akayatapika mawe, katapika mawe 5 makubwa ambayo ukiyaona wewe mwenyewe unaona kabisa ni mawe ambayo yanaweza akamponda ndege, na yule ndege akafa kabisa. Akayatoa. Yule mama akawa huru. Watu wakashangaa. Yule mama alipopona, nyumbani kwake kulikuwa na mtoto wake anaitwa Jenny Jackson Chaura. Wakaenda wakaniletea yule mtoto Jenny ambaye ni mama mwenye umri wa miaka kama 32, amevimba tumbo. Tumbo lake limevimba sana, yani amekuwa kama mimba ambayo anaenda kujifungua. Walipoenda kupima wakaambiwa kwamba figo zote zimeferi. Halafu licha ya figo kuferi, wakamwambia kwamba ini limebakiza 4%, moyo haufanyi kazi, figo zina mawe. Kwa hiyo automatically anasubiri kifo.
Nikamwambia huyo mleteni tuombe naye. Walipokuja niliambiwa tabiri juu ya mtu huyu naye akapate uzima. Nikatabiri. Nilipotabiri nitabiri neno simple tu ambalo kanisa hata wenyewe walishangaa na wala hawakuelewa kwa nini nimetabiri vile. Nilitabiri hivi, nikasema kwamba itakapofika siku ya Jumapili wewe utatuimbia nyimbo za sifa katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Sikuomba naye zaidi. Kesho yake akaenda hospitali. Alipofika hospitali wakaangalia wakakuta vipimo vyote vinasoma hana kitu chochote. Mbeya ni hospitali ya rufaa. Mtangazaji, haya mawe unayoyaona haya yalikuwa ni mawe yaliyokuwa ndani ya mfuko wa nyongo, mawe matano. Mawe haya yakatoka. Pendwa huyo alikuwa anakufa. Licha ya huyo, kuna wadada watatu ambao nimeomba nao. Yaani nimekuja kugundua, na naomba hili jambo walisikilize vizuri sana wasikilizaji wanaonisikiliza. Wanawake ambao hamna watoto, acheni kuhangaika sana, jibu liko kwa Yesu. Jamani, hawa wamama wote niliwaweza kuwa interview. Wameniambia mambo waliowatendea waganga wa kienyeji ni magumu na ni machafu na yanatisha. Kisa kutafuta watoto. Wameenda kwenye hospitali mbalimbali na tiba mbadala nyingi, lakini hamna kitu. Walipokuja nikaomba nao. Leo hii naweza nikakuonesha picha zao. Wawili wamejifungua watoto mapacha mapacha. Mmoja amejifungua mtoto mmoja wa kiume anaitwa Joel. Na ni kwa muda wa mwaka mmoja. Neema hiyo imenipa access kubwa sana ya kwenda mbele. Haya, kingine, kuna vitu vinatendeka watu nilikuwa na shanga, na hata mimi ilikuwa hivyo, nilikuwa siwezi kuamini uchawi. Ila nimekwenda Mbeya nimegundua kumbe kuna wachawi. Mtangazaji, nimekamata mpaka leo wachawi wanane. Wachawi wanane na wanaleta vitu vyao tunavichoma madhabahuni. Mwingine nikatabiri kwamba kesho majira yanapofika saa 3 lazima mji huu wa Mbeya utaona mchawi aliyokuwa anawatesa amekamatwa peupe, na alikamatwa. Mambo haya yanayotisha jamii, yanayosisimua, yamesababisha lile kanisa linyanyuke kwa nguvu na kwa kasi kubwa mno. Sasa ninaomba niwaambie watu wa Mungu wanaonisikiliza kwamba hakuna lisilowezekana. Kuna baba mmoja alikuja anaumwa ugonjwa wa HIV. Sitaki kumtaja jina lake, ila yule baba alipokuja, Mungu akanipa ufunuo. Ufunuo alionipatia, aliniambia huyu umsomee huu mstari mara 7 kisha umwambie aende nyumbani. Nikafungua kitabu cha Yoeli. Kitabu cha Yoeli sura ya 3. Sura ya 3 mstari ule wangapi? Wa 21. Unasema Bwana Mungu ataitakasa damu ambayo ilikuwa haijatakaswa, maana Bwana ndiye aitakasaye Sayuni. Nikausoma huu mstari mara 7. Yule baba akaenda zake. Jumapili anakuja kutoa majibu, anasema kwamba yeye tayari amepona, ni mzima. Kwa maana hiyo naomba niwaambieni kwamba nguvu ya Mungu ni halisi, inatenda. Mimi nyumbani kwetu ni masikini waliokuwa wamepindukia. Hakuna mtu ambaye angenipeleka hospitali mimi baba. Kama ingekuwa sio Mungu kuingilia kati, ningejiburuta chini kuwa kiwete hivyo hivyo. Leo hii ninatembea na kimbia, naweza nikafanya mambo mengi. Jamani, hakuna aliye kama Mungu. Nimeona matasa, wamekuja watu waliopooza. Jamani, Mungu anatisha. Unaelewa mtangazaji, haya maneno ninayokuwa nashuhudia mimi, watu wanaweza wakazania kwamba labda mimi nazungumza vitu ambavyo havipo, na nililijua hilo jambo bado mapema. Ninakuomba, ni kwa muda wako wewe, nina CD ambayo nitaiacha kwako kwa ushuhuda. Nitaiacha kwa ushuhuda, maana nilirekodi nilivyokuwa, na ni vile vile wale wote ambao nimewataja hapa wametendewa, wote wako kwenye hiyo CD. Watakapokuja kwako wewe mtangazaji, kama kwamba umewapa taarifa ambazo labda sio za kweli, utawawekea ile CD, watatoa machozi. Kuna watu wanakuja kama mfu, wamebeba machera hivi, wanarushwa hapo. Ndugu, Mungu anatisha. Baada ya kuombea, yani mtu anatembea kupita kawaida na amekaa katika hali miaka. Kuna mtu mwingine nilipokuwa Mwanza, alikuja binti moja anaitwa Serena. Alikuwa ametibia Muhimbili ikashindikana.
Kaja Bugando ikashindikana. Wakatoboa hapa mbavuni. Alikuwa ametoboka utumbo. Akawa anatolewa kinyesi chake kwenye utumbo. Kwa nini hawezi kwenda kwa njia ya kawaida? Alipokuja nilimuombea, lile tundu likaziba na sehemu ya jeraha ile likaziba, akaenda choo kwa njia ya kawaida na haikuchukua muda wa wiki mbili. Yule aliyekuwa anaumwa ugonjwa wa virusi vya ukimwi alipona baada ya kusoma lile andiko mara 7. So mimi nasema iko neema ambayo Mungu amenipa na naiona sababu ya yeye kuniponya mimi kuwa kiwete. Na hiyo ndiyo maana inanifanya mimi nijiite abnormal, yani asiye wa kawaida. Abnormal, nabii abnormal. Maana yake ni kwamba abnormal prophet for abnormal problem. Usiniletee matatizo ambayo ni ya kawaida kawaida. Mimi nimezoea kufunga na kuomba, mimi ndio njia yangu ya maisha. Maana najua nikiacha hali yangu ni mbovu. Niliitwa kazini, sikujiita. Kwa hiyo Mungu ananitumia kwa njia hiyo.
Ya, kwa watu ambao wamepoteza matumaini na bado wana matatizo kama haya, unaweza ukawaambia, ukawashauri nini?
Ya, mimi kitu ambacho naweza nikawashauri, kwanza waangalie kitabu cha Ayubu. Ayubu ni mtu aliyekuwa ametaka kabisa kukosa tumaini. Ayubu sura ya 14 mstari wa 7 na wa 8 anasema, kwani liko tumaini la mti ukikatwa utachipuka tena. Anasema tena na machipuko yake hayatakatika wala hayatakoma. Japokuwa mti ukichakaa mizizi yake chini ya michanga, kwa harufu ya maji utaweza kuwa na nguvu. Na Isaya 38 mstari wa kwanza hadi wa 6 anazungumzia Hezekia jinsi alivyougua na akaingia katika hali ile ya shida. Nachotaka kumwambia huyo mtu, jamani, mimi nawahakikishieni watumishi wa Mungu na watu wa Mungu mnaonisikiliza wakati huu, makanisa yote unayoyaona hapa duniani, ikiwa ni kanisa la wokovu na ukajua ndani yake wanahubiri injili iliyo hai, nenda humo, watakusaidia. Acheni mambo ya ushabiki wa dini. Nenda kwenye kanisa la watu ambao wameokoka na wanaomba katika roho na kweli, kwa maana mambo haya bila roho hayawezekani. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 6 mstari wa 63 kwamba roho ndiyo itiayo mwili uzima, mwili haufai kitu kabisa. Maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 anasema kwa kuwa ninyi ni hekalu la nani? La Roho wa Mungu, na Mungu anakaa ndani yenu. Warumi 8 mstari wa 11 anasema kwa kuwa Roho aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, huyo Roho atahuisha na miili yenu katika hali ya nini? Ya kufa. Tatizo ni kwamba shetani amemispress watu, anawaelekeza pabaya. Badala ya kuwaelekeza watu kanisani kwenye maombi, anawaelekeza watu pengine. Wapo sehemu mbalimbali watu wanafungua watu waende hapo. Na kama anadhani msikilizaji kwamba tatizo lake akinishirikisha mimi naweza nikalibeba kwa mzigo kiasi cha kumtoa kutoka katika hali hiyo aliyokamatwa, uniruhusu achukue namba zangu za simu.
Karibu.
Namba zangu za simu ni 0764 144 795.
Nirudie.
0764 144 795. Kanisa linaitwa Kingdom Gospel Church of God, liko Mbeya. Kwa mimi naomba tu niwatie moyo. Jambo la mwisho la kuambia vijana, kijana usijidharau. Wewe ni nguvu ya Mungu katika dunia, na shetani umeshamshinda kwa kuwa neno lake linakaa ndani ya vifua vya vijana. Kwa kijana aliyoko kanisani asome neno la Mungu, azidi katika maombi, atunze ushuhuda, awe na kiu ya kutenda mambo makuu. Mungu anatafuta watu wenye kiu ya kutenda mambo makuu, atatenda mambo makuu. No matter umesoma kwa elimu ya kiasi gani. Na digrii yangu ya takwimu na hesabu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini hii naipasua miguuni pa Yesu ili nitumike. Kwa hiyo hata wewe kijana, pasua maramu yako, pasua kile unachoona kinakushikilia.
Ili umtumikie Mungu. Kunatakiwa uamsho mkubwa, na Mungu alinipa unabii unasema kwamba ni mwaka ambao vijana wanaenda kuinuka wapya ambao watamtumikia Mungu kwa kiwango cha juu sana na wataigeuza Tanzania kwa Yesu. Hivyo Mungu awabariki. Wasitegemee historia ya watumishi waliokuwepo. Inuka na historia yako. Mungu anatafuta watu wenye historia mpya, watu ambao hawajagoshiwa, watu ambao wataenda kweli na kweli. Mungu awasaidie wasikilizaji kulielewa hili. Mtumishi anapoinuliwa anainuliwa kwa ajili ya watu, kubeba matatizo ya watu, kuyapeleka mbele za Mungu, kuyaombea ili Mungu ampe neema na rehema kwa ajili ya wale watu. Hivyo na sisi tupo kwa ajili yenu.
Basi mimi
Namshukuru Mungu. Asante sana.